Buda, si ule dem alinionyesha dust walai, kwani wakitengela? Wewe wacha na mvua bado unaoneshwa vumbi. Unasema nini? Nilimtumia pika kaniuliza niko na kichwa ingine ama ni hiyo. Giza jo, lakini si hapo alisema ukweli. Unamaanisha nini? Ai buda, lakini kusema ukweli unakaga vile unataka. Aya, usitake nikununulie kioo mori, utakimbia. Ai, hata kama mimi siwezi kaka wewe. Kai only if you knew, ukajua unaweza tumika kufukuza fisi kwa kijiji. Alafu nikikaribia ndo napata kumbe hiyo fisi ni wewe. Oya cheki, utaniambia hivyo sasa, unasikia? Nini tulia sasa, unataka kunichapa juu umekataliliwa. Wewe umjaribu na akikubali na kupatia chwani saa hii. Mimi nilimwambia naitwa Alia, akaniuliza kayo ni short form ya alligator. Nakwambia hadi sasa natafuta namba ya pasa nibatize nipewe jina ingine. Na sieri mimi kumbe huku nje mnajulikana kama crocodile. Na kwani madem kwani wananga utu? Labda utukutu kutu na kichwa ngumu. Kama ngoja niko na idea nifuate. Nitaka kwenda kwele posti ya stima fulani kuna namba niliona hapo. Hiyo ya Dr. Love, hiyo wa nyota ya mapenzi. Mimi hizi nibeba ufala na nilimfulizia. Haya, kumbe mlikuwa mshafika hapo. Ni kusimpu mtu wangu, wewe tuende. Ngori. Acha leo nipimwe. Juu sioni nikiendelea vizuri, naona nikichizi soon. Ule naezi atauma daktari.
Oya bro, ni aje?
Buda, kwani umepotea? Mimi si wenyu. We na simsaidi huyo ampoteza watu wao. No, azinsi hivyo kerada morio basi. Safi. Nilikuwa nauliza hapa kuna mtu. Wa buda, sorry for the disrespect. Sikuwa najua we ni blind. Zi like naona but nauliza kaa hapa kuna mtu. Morio.
My lord, I wonder.
Kwani umevuta ile ya machizi? Nauliza tu, sina ubaya, kuna mtu.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Mungu wangu, wewe uko sawa. Cheki nasi mchuko mtu ama anguki hapa ama uko possessed. Buda mimi si chizi, si unijibu tu kaa hapa kuna mtu. Ndio hiyo chumvi imepanda. Wewe si mkuje mumchukue atanichapa. Okay, tufanye tu hiki tu ikwe simple. Nani anakaa kwa hiki? Ai buda, unajua sasa utafanya nianze kukimbia. Wewe unaona mtu hapa? Hapana. Na si ukae basi. Sasa hakuna mtu. Na wewe hautashinda umenikula kichwa hapa na ni bangi umevuta. Wewe nasi chukwenu huyu amenini? Amefeintia hapa. Kwani anaamka? Yaani hizi ni mashida zinaniandama hadi mama mboga ameniwekea wanted. Na landlord hana huruma, ameenda kunitafutia zile vifuli za jela shua. Balaba. Baba sunzide mbao niende sukuma.
Will you keep quiet?
Mwanaume unakula mboga kwani we ni sungura? Ai, sasa nikule. Mwanaume ni kukaa ngumu kama Nebukadneza, ukilemewa unakula nyasi. Ati nyasi kwani mimi ni mbuzi? Unaona? We ni kama umeshiba, mwenye njaa chakui chakula. Ai baba, hiyo ni yako. Basi mimi nimeenda kukopa, utalipa baadaye. We, ukijaribu kutoka kwa hiyo mlango kesho jua naitiana matanga. Baba sasa nikufia hapa na njaa. Ndakwambia masaa yenye utatoka, na kwanza mwenye atabisha huo mlango umwambie siko, hata kama ni nani, mwambie siko. Ai baba, mimi siwezi danganya. Na ndo kwa maana after umesema ukweli utajipata na Musa mbinguni. Nani huyo? Nisema uko? Wewe sema siko. Okay, ni sawa. Come in. Oh, sorry. Okumba mambo? Poa. Babako ako wapi? Alienda ushago kutafuta kibarua. Aya, na kusema unajua alikuwa ameitisha pesa ya watu wazee na nilikuwa nimemletea form ndo assign, ndo tumpatie 4 million aanzishe maisha. Ai, ati ya watu wazee. Uko sure uko in the right house juu?
Will you keep quiet?
Mzee ni kama hadi huwa anajiita Gen Z. But anyways kwa sasa hayuko. Yeah, I'm in the right house. Anarudi lini? Huyo sidhani kaa atawahi rudi. Unajua hata akienda alikuwa achome nyumba nikamwambia niachie tu. Oh, ni sawa, asante. Stupid. Baba umesikia huko ma?
Will you keep quiet?
Tango 1, tango 2, kuna baboon kwa kanisa. I repeat, kuna baboon kwa kanisa hapo town. Halo, habari yako? Ati halo, ni nini wewe na masalamu za simu? Oh, pole, nilikuwa nauliza kanaweza pata kazi hapa KWS. Ulikuwa na grade gani? B minus. Hey, and how comes you are not blind na umeona giza for all that time? Ni God. Anyways, huku juu tuna deal na wanyama hatujali kama umesoma, so we will give you the job. Asante. You are welcome. Kinuthia, fungulia hizo fisi huyu jamaa zipeleke games, ni masaa ya pili.
Jesus.
Haya, naona hadi umeokoka.
Lazima niombe before kazi.
Oh, that's nice. Ati zishaenda. Na simchukulia maziwa hapo basi akanyonyesha hizo mamba na unajua sijakula tangu jana.
Hey, jameni, siwezi osha hata kama ni choo.
Okay, ni sawa. Kazi shanyonya, acha nimwangalilie kazi yenye iko. Ati unasema nini?
Hakuna, sijaongea.
Oh, kidogo nidhania uko na standards na una kazi. Anyways, ni saa ngapi? 2:40. 2:40 kuna nyoka zinafaa kwenda swimming. So enda room number T35. Enda useme upatiwe nyoka tatu hizo zenye zimemea meno juzi uzipeleke swimming. Ai, na kwani ameenda haraka aje na si anasikia oda haraka.
Hiyo lazima nitamuongeza mshahara. Enyewe the boy is so fast, he demands a higher pay. Tango 1, tango 2, I repeat, kuna babunzi nashambulia watu kwa kanisa bwana. Fu, ni watu wananuka hivyo hadi kidogo mapua ikimbie. Niko na running nose, wananuka tu cactus na kiangazi. Oya cheki Mori, unajua mali naweza pata kunauzwa perfume? Huu ni pesa inamwasha. Oya Jonte, hebu kama cheki huyu na dai flavor gani? Yoyote tu, kuna gani? Kuna ya nyuki, ya inzi, maharagwe zote zi. Umenielewa kweli? Nimesema perfume.
Wewe unataka gani?
Leta hiyo asali basi, hiyo ya nyuki. Oya Jonte, fungulia hizo nyuki. Oya cheki karibia hapo. Buda, sintadunga. Wacha umama bro, hadi hospitali lazima udungwe sindano. Oya Jonte, si uchangamke. Kidogo tu nizichape, hizi ziko na vichwa ngumu zinakataa kutoka. Jesus, wachana nayo tu, niletee basi hadi kama ni hiyo ya inzi. Ni sawa. Oya cheki, achana nayo mpake ile samo.
Kupakwa tena.
Oya cheki, unadai perfume mama utaki?
Nilikuwa nataka lakini nimewacha tu. Acha tu niendelee kunuka mihogo, mimi niko sawa.
Ja basi upakwe roll-on wacha hadi kunuka.
Iko wapi?
Kidogo tu.
Oya Kenya Power kunanyesha
We ngoja, mbona mimi sisikii mvua?
Isa.
Bora
The blood of Jesus. The blood of Jesus.
Maisha mafupi mziko. Morio, rada unakula chumvi. Oya, kwani umemeza snail nini unauliza chumvi? Kuna mtoto wenyewe leo lazima nimtumie nyuki, mimi hata nibeba ufala hivyo.
Usiniambie tena ni Njeri.
Kwani naweza kuwa mama mboga? Si ni yeye tu naongelelea.
Na nilijua tu Njeri anakuchiti na ule jamaa wa mimi.
Wewe wacha, hata sikuchiti, huyo dem ni gold digger.
Wacha.
Unasema nini? Huyo dem hakuwa ananipenda, ni maisha tu alikuwa amekuja kunifulizia.
Oh my God.
Alafu akaniachia madeni.
Ni nini mbaya kwani?
Si ni jana tu alinidanganya anaenda chacha akaniambia nimsaidie sadaka. Mimi nikakuwa mzuri nikampatia hadi fare. Alafu kidogo kidogo napigiwa simu na Kevo na ambo amezimia hapo kwake after kutandika keki vikombe saba.
Na nilikuambia tu huyo ni kienyeji hybrid, ukakataa kunisikia. Ona sasa zile mashida uko nazo. Na kwani ulimpatia sadaka na fare dhao juu mbona unamuita gold digger?
Zi nugu nilipatia 70 bob, 70 bob. Yaani sapa mzima nikirudi shule juzi.
Enyewe huyo mwache before akuache bankrupt.
Atashangaa, acha hadi ni reverse mganga before afunge kazi.
Oh my God.
Lakini si watu huku nje wanapitia, ama nimtafutie mama. Lakini ikiwa kinagonjeka haraka naweza mtafutia nisikie kesho kimegonjeka menopause. Yaani sasa akaishinda. Oye beba, tu unasikia uchungu ukipumua. Usijali babe, I'll come breathe for you. Usijali. Ai, ai babe, si unajua mapua na nilibarikiwa nayo. Sasa utaumiaje nikiwa na mapua kubwa hivi?
Haya, we Magwaya, ni nini mbaya?
Oh babe, hebu kidogo I'll call you.
Ni nini unapepetea dhamosi yangu kwa ceiling? Kwani umekuwa na kichaa?
Hapana, nilikuwa na nini? Nilikuwa nafanya mazoezi.
Unadhania tu inue mtungi ya gas na uto tutu miguu tuna gas roho ya ujipao utawai huu.
Ai, sasa unaniroga baba.
Si kukuroga, lakini sasa kama jeans zetu hazituruhusu tunaone miguu tutafanya nini?
Ai baba, hiyo ni yako. Na by the way mimi nimefika sahi, naona nimefika age ya kuoa na mama ameniambia atanikubali tu kaa nimenona miguu.
Oh my God.
Anataka ukuwa unakanyagia story ya kichi.
Ai wewe hawezi cheat, huyo hapendi pesa.
My friend, wewe unajua wasichana kweli, nakwambia utavunjwa roho uchanganyikiwe, utoke huko nje uanze kula makaratasi kaa panya.
Ai baba, huyo hawezi, huyo ni different, ni mtu mkubwa, ni mtu hata anafanyanga kazi ya kupea watu motisha. Sasa hizi kwa anapea watu motisha huko nje na ni heartbreak.
Haya, ati mkubwa, kwani uliendea mumama?
Hapana, si mumama, ni mtu like tumeachana tu na miaka kidogo, na nimempenda tu hiyo kuencourage watu na kuwapea motisha.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Unajuaje huwa anapea watu motisha? Si labda hadi alikudanganya?
Hapana, nilimuuliza mimi mwenyewe kazi yenyewe anafanya hadi mbele ya mabesti zake, akaniambia anakuanga motisha na hakuna mtu aliteta.
Okumba, sijui ni mimi sijasikia vizuri ama nini. Ati umesema anafanyanga kazi gani?
Haya baba, si nilikwambia umeanza kuzeeka. Nimesema anakuanga motisha, nu anapatia watu motisha.
Okumba, uko sure unaweza sema mimi ni baba yako ukiwa na hiyo akili?
Ai, si ndio ama kwani madhe aliki?
Ukiamka hapo na kupeleka children's home sahi, na ukifika huko useme hauna baba, useme ulizaliwa kaa Yesu. Nonsense.
Ai,
Si hata nita drown baba, roof ya bedroom yangu inanyesha. Ati bedroom sasa hapo nyuma ya curtain mali huo unachomoka kama siafu kwa shimo ndo unaita bedroom.
Ai, si ni pahali huwa nalala.
Anyway, sasa unaniambia nikuibie mabati kwa jirani ama?
Ai baba, si hadi uambie caretaker, si wewe unalipa rent.
Ati nalipanga, wewe ukajua zile vifuli zimeitishwa na caretaker kutoka China. Kadhania nyumba inaishingi terrorist.
Kwani baba uko na deni ya ngapi?
Utanilipia ama unaniuliza ufanye nini?
Ai baba, si labda hadi naweza kuencourage.
Hizo encouragement pelekea landlord, yeye ndo amechoka na sisi.
Kai, hebu Mungu anisaidie nikiwa mkubwa nisikue kaa wewe.
Ati nini?
Ai, si ndio kwani unataka nikae nikaa nilizaliwa na Fuliza?
Okay, so mimi ndo nilizaliwa na Fuliza, si ndio?
Ni vile utaamua, mi sijasema hivyo. Si hata nyumba imeanza kunuka puva.
Nonsense. Wacha ile siku utapata familia ndo utajua kulea mtoto ni mkazi. Utakuwa unamvalisha serviette wenzako akimvalisha Pampers.
Oh my God.
Muone. Yaani wanafunzi siku hizi mmekuwa mang'aa sana. Yaani nachapa mwanafunzi anaanza kuniongelesha lugha yenye sielewi, ati namtandika aniambia godha tena. Godha tena ni nini?
Mi sijui.
Mjifanye tu ujuzi nitakupata. Anyway, ziko wapi ile assignment niliwapea?
Mwalimu, vitabu zilienda na maji.
Yaani of all things mvua tu iliona ibebe vitabu zako.
Ai, sasa ingebeba nini ingine mwalimu, na vitu za maana kwa nyumba ni sufuria na vijiko pekee.
Oh my God.
Ai, si hata iringe kubeba. Sasa umekuja shule kufanya nini na una vitabu?
Ai, sikumalizia fees, mi nishaongea na mzazi nikamwambia nitaka kuacha shule.
Wache shule ufanye kazi gani?
Ai, si nataka kukuwa MC.
MCA na hata mwili hauna, ni kutujengea barabara utatujengea ama ni mwili kwanza utajenga?
Ai mwalimu, mi sijasema MCA, nimesema MC.
MC kama ule wa kukaribisha watu kwa mazishi.
Kitu kaa hiyo, lakini mimi sasa ni kuewa masherehe.
Kai my lord, kijana, yani hata nakuhurumia, wewe unavuta bangi.
Hapana.
Hey kijana, hata sikubali babako amekubali uache shule, anafanya kazi gani?
Anauzanga mbolea.
Sasa ndo apate stock anaekea wanyama wa kijiji sumu kwa chakula.
Oh my God.
Ai mwalimu, cha muhimu ni ati bora tunaishi.
Okay, ni sawa, mimi hata siwalaumu, enda kwenye utaenda, lakini bora nisikupate kwa klasi yangu.
Ai mwalimu, sasa hapo umevuka mpaka sasa unataka niende wapi na hii baridi? Wewe si umekuja tu hii shule hapa juzi na connection after kutoka kuzungusha maswiti na huko country bus, ama unadhani hatukuambiwa?
Nonsense, uendelee kuongea nikupate kwa hiyo darasa, utatamani sana kugeuka nzi upotee.
Muone.